Tunataka kuonyeshana kwamba watu wenye albinism ni watu warembo, watu ambao pia wameumbika, sio kufikiri kwamba kama uko na albinism hujaumbika. Na pia ndio tuweze kuondoa zile dhana za kwamba huwezi ukamuoa mtu mwenye albinism, huwezi ukaolewa na mtu mwenye albinism. Na pia tuwapatie nafasi watoto wetu ambao wana albinism ili tuweze kuweza kuchangia haki za kwao, ndiposa waweze kuishi maisha ambayo hayana unyanyapaa kama ambavyo wale ambao tuko sasa na albinism tumeyapitia.
Hii pageant ina mean kama a life to me, kwa sababu sikuwahi kujua kama, sikuwahi kuota hata siku moja kama mtu ambaye akona albinism anaweza kuhusishwa katika ulimwengu wa fashion and all. So na feel najisikia vizuri, yani najisikia kama ambaye kuna mtu wa mahali ambaye anani mind, yani kuna mtu ambaye mahali ambaye anataka ananiona kama mimi ni sawa, kama mimi lazima nijitokeze, ni onyeshe the world kwamba I can.
Haya maonyesho kwangu mimi nayachukulia kama kitu cha muhimu maishani. Nimekuwa nikiwa na ndoto ya kujuana na ndugu zangu wale wengine wanaishi kutoka tabaka mbalimbali. Kwa sahii nimepata fursa ya kuwajua tu baadhi ya wale wanatoka hizo tabaka. Lakini lengo langu kubwa ni yule ambaye anaishi Kisumu, anayeishi Uasin Gishu, anayeishi Ukambani, anayetoka Mandera, tupate kujuana. Tupendane kama mandugu, tuishi kama jamii moja, tumalize hii dhana ya hawa ndugu zetu wengine wako nao, kama viungo vyetu wanaweza wakazitumia kama kipato cha wao kupata pesa.
Sikuwa naweza jua kwamba tunaweza kuwa tunaongea vizuri na yeye kama binadamu wa kawaida. Sikuwa naweza kujua hivyo. Sasa hii najua hivyo. Na sikuwa naweza kujua pia tena kama anaweza jua, anaweza funzwa na akajua maneno kama mtu wa kawaida. Yeye ni mtu wa kawaida, hakuna tofauti. Tofauti yenye ipo pale ni ngozi tu peke yake, hakuna tofauti nyingine. Kila kitu yachukulia kama mtu wa kawaida. Kuwafunza mafunzo yenye tunawapatia ni vile tunapeanga wengine. Hakuna special case ama kitu yoyote. Kila kitu ni the same.